Naam, karibu kwa mara nyingine tena. Hii ni Clouds 360 ya Clouds TV. Jina langu naitwa Paul James PJ na leo ni siku ya Jumatatu ya Aprili 24 mwaka 2023. Na katika siku kama hii ya leo, siku ya Jumatatu, huwa tunapenda kuzungumzia vitu vingi zaidi ambavyo vinahusiana na mustakabali mzima wa taifa letu. Lakini leo tuko katika medani ya kisiasa na tukiangalia zaidi vijana ambao tunasema ndio nguvu kazi ya sasa, lakini pia nguvu kazi ya siku zote ambazo zinaendelea. Leo tunayo bahati ya kuwa na ndugu yetu Abdu Nondo ambaye ni mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo. Hapana shaka jina hili si geni kwako, lakini kama ni geni leo utamtambua vizuri na kumfahamu nini anachokifanya katika medani ya kisiasa hapa nyumbani Tanzania. Lakini pamoja nami niko naye ndugu yangu Sam Sasali ambaye tutakuwa tunafanya naye maongezi na ndugu yetu Abdu Nondo hadi pale saa 3:30 hivi kabla ya benchi la ufundi. Sam, naona tuna mgeni tayari.
Hey, Abdu Nondo kijana wangu sana wewe.
Kijana wako sana.
Abdu Nondo kijana wangu sana, namkubali sana.
Ndio.
Abdu Nondo, vipi mambo yanaendaje?
Salama, pole na majukumu.
Asante. Za tangu tulipoachana mara ya mwisho hapa mwaka jana nadhani, kama sio mwaka juzi, mwaka jana,
Ya, mwaka jana, mwaka juzi. Kwa mwaka juzi, nashukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea kufanya kazi ya ujenzi wa chama chetu na
mwaka juzi.
Sawa sawa.
vijana wa chama chetu.
Na ukiangalia ushirikishwaji wa vijana kwa ujumla kitaifa kwenye mambo tofauti tofauti ndani ya chama chako na nje ya chama chako ukoje unadhani?
Bado kuna changamoto kwa sababu hata ukisoma National nani ya mwaka 2007, ukisoma the youth development,
Hiyo hiyo.
yes, ukisoma, yes, ukisoma sera, yes, I'm sorry, sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2007 bado inazungumza kuhusu ushirikishwaji wa vijana bado sio mzuri, na imeelekeza serikali kuhakikisha kwamba inakuwa na ushirikishwaji mzuri sana wa vijana. Bado kuna changamoto kwa sababu vijana wanashirikishwa wapi? Kwenye serikalini vijana wanashirikishwa wapi? Kwenye vyama vya siasa vijana wanashirikishwa wapi? Labda kwenye sehemu mbalimbali. Bado ushirikishwaji wa vijana bado si mkubwa sana, si mkubwa sana ukiangalia katika ushirikishaji, kwa sababu vijana asilimia kubwa, asilimia 70 ya idadi ya watu Tanzania ni vijana, lakini ukiangalia wa vijana kushiriki katika vyombo vya maamuzi bado idadi yao sio kubwa sana. Kwa hiyo kuna jitihada ambazo lazima zifanyike ili vijana wapate kushirikishwa katika vyombo vya maamuzi. Lakini ukiangalia sehemu gani ambayo vijana hawa wanapaswa kupikwa na wanapaswa kuweza kuimarishwa ili kushiriki katika vyombo vya maamuzi ni katika vyama vya siasa, kwa sababu sisi hatuna baraza la taifa la vijana, ni kupitia vyama vya siasa. Mfano nikizungumzia sisi kwenye chama chetu cha ACT Wazalendo, angalau ingawa hakuna sehemu, hakuna sheria yote ya nchi ambayo imeelekeza vyama hivi kuhakikisha kwamba vinashirikisha vijana, lakini vyama vyenyewe kwa wenyewe kwa namna ambavyo wanaona wanaweza kuweka mazingira mazuri ya kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanashirikishwa. Mfano ndani ya chama chetu vijana tunashirikishwa vizuri sana, na kuanzia katika chaguzi ndani ya chama. Ukiangalia chama chetu ni cha vijana, lakini sasa hivi tumetengeneza baraza kivuli la vijana, ambao ile baraza kivuli la vijana asilimia karibuni 60 ya ambao wako mule ni vijana wa chama chetu, ndani ya chama chetu. Lakini mbali na hapo, tunapokwenda kwenye chaguzi mbalimbali, mfano chaguzi kuu 2020 kwa mfano, tulitoa kipaumbele sana kwa vijana kugombea katika nafasi tofauti tofauti 2019, 2020 pia kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata fursa ya kuteuliwa kugombea katika nafasi tofauti. Jambo kubwa la msingi tu ambalo linapaswa liwepo, ambalo ni ushauri ambao mara zote huwa natoa, ni kwamba tunapoelekea kufanya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, ni lazima tuweke kipengele ambacho kinalazimisha vyama vya siasa kuwa na asilimia kadhaa ya vijana ambao wamepitishwa kwenda kwenye nafasi, kwenda kugombea nafasi tofauti tofauti katika vyombo vya maamuzi. Bila hivi na kuviacha tu vyama kuwa na ile discretion ya kuamua, inaweza ikapelekea vijana kuendelea kuwa na uwakilishi mdogo sana kwenye vyombo vya maamuzi, kuanzia serikali za mitaa huko, sijui halmashauri mpaka ngazi ya ubunge. Kwa hiyo ni vizuri sana sheria zetu ziangalie, tuwe na kipengele ambacho kinalazimisha vyama vya siasa Kuwe na angalau asilimia kadhaa ya vijana ambao wameteuliwa. Hii ambao wanakuwa wanapitishwa na chama ili kwenda kugombea nafasi tofauti tofauti. Kwa sababu vijana kama ndio asilimia kubwa, asilimia 70 vijana, maanake vijana hawa ndio wanakumbwa na changamoto nyingi sana, changamoto mbalimbali katika mambo ya sera, katika mambo ya ajira. Kwa hiyo ni vizuri hawa vijana wapate uwakilishi mkubwa katika vyombo vya maamuzi kama ambavyo inavyosema sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2007. Bila kufanya hivyo hatuwezi tukafanya kitu chochote, lakini ndani ya chama chetu tunajitahidi kadri tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na sera ya maendeleo ya vijana inavyotaka vijana wapate uwakilishi mkubwa katika vyombo vya maamuzi. Yes.
Abdul Nondo, kwa jinsi ambavyo Sam amekuuliza na kwa jinsi mtazamo wako unavyotazama, umesema sera ya mwaka 2007, umesema kuhusiana na vijana kuwekwa au kushirikishwa katika vyombo vya maamuzi. Vyombo vya maamuzi ni vipi kwa upande wako?
Nikisema kushirikishwa katika vyombo vya maamuzi, naangalia kwanza ngazi ya serikali za mitaa huko chini kabisa huko, vijiji, vitongoji huko, kuhakikisha kwamba udiwani, halmashauri, ubunge. Lakini mbali na hapo, hata katika maamuzi yoyote ambayo yanafanywa ndani ya nchi, ni vizuri vijana hawa wapate fursa ya kuweza kushirikishwa na wenyewe waweze kutoa maoni yao. Mfano, natoa mfano kidogo tu. Si tu kwenye vyombo vya maamuzi, hata pale ambapo tunakuja kuamua masuala yanayohusu mustakabali wa taifa. Leo hii tunaenda kutengeneza dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050.
25, 50.
Yes. Lakini ukiangalia uwakilishi wa vijana ukoje? Yeah. Kuna kamati ambayo imetengenezwa ambayo ipo, ambayo inaenda kuandaa utekelezaji wa hiyo, uundaji wa hiyo dira. Tulikuwa tunashauri katika hiyo kamati angalau vijana wawepo, kwa sababu vijana ndio wanaenda kuishi hiyo dira mwaka 2050. Vijana ndio ambao wanaenda kustaafu mwaka 2050. Kwa lazima washirikishwe katika mambo mbalimbali yanayohusu mustakabali wa maisha yao, lazima wa vijana washirikishwe. Kwa hiyo kuanzia kwenye vyombo vya maamuzi kama nilivyozungumza, ngazi ya serikali za mitaa huko, vijiji, vitongoji, halmashauri, ngazi ya ubunge, lazima tupate vijana kule mahiri ambao wamepata kuchaguliwa ili kuweza kuwakilisha sauti la vijana.
Lakini Nondo, katika hali ya kawaida tu, kwa mtazamo tu, kwa kutazama jicho tu, kwamba sasa hivi ukiangalia kwenye taasisi nyingi tu unakuta kuna vijana. Ukiangalia kwa mfano majuzi tu hapa, kumradhi, TIC sasa hivi mkurugenzi ni umri wako tu. Sasa na doubt kidogo kuhusiana na unachokizungumza kwamba hujaridhika, lakini ukiangalia pia hata nafasi kubwa sana ambayo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sehemu kubwa sana, asilimia kubwa ni vijana. Wewe ulikuwa unahitaji ushirikishwaji ambao ni wa level ipi hasa?
Mwaka 2020 sisi tulisimamisha karibuni wabunge 60% walikuwa ni vijana, lakini hawakupata fursa kwenda bungeni kuwakilisha, yani hawakupata fursa ya kubaki, uchaguzi ulivurugwa. Kwa ninachokizungumza mimi kwenye vyombo vya maamuzi kuanzia halmashauri kwenda serikali za mitaa huko vijiji na vitongoji, kupanda mpaka ngazi ya ubunge, kwa sababu ndio vyombo, mfano kama bunge ndio chombo madhubuti cha kuweza kutunga sheria, kufanya maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo vijana lazima wapate kuwakilisha ili sauti za vijana zipate kusikilizwa kupitia hao. Kwa sababu ukiangalia bunge ndio ambayo linatunga sheria. Bunge ndio ambayo kuna mawaziri wa kumule. Kwa hiyo kama kuna changamoto ya vijana yote inayowakumba, kwa hiyo ni rahisi sana kuwakamata mawaziri ambao wako mule. Yule kijana tunaamini kijana ndio anafahamu changamoto zake effectively. Na kijana ndio ambaye anaweza akaona ni kitu gani cha kuweza kuwasilisha ili changamoto hii iweze kutatuliwa. Kwa kwangu mimi nikiangalia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado ule uwakilishi wa vijana ambao unapaswa kuwepo bado sio kwa kiasi kile ambavyo vinapaswa kuwa. Yes.
Sasa kwa hilo sasa, nyinyi kama ngome ambayo ni thabiti na ngome hasa ya vijana ya chama cha ACT Wazalendo, na chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kiukweli kabisa kinaonekana kinafanya kazi yake kwa umakini sana, na sehemu kubwa naweza nikasema ukiachana na kina Mzee Duni na wengine, Zitto bado ni kijana, unaelewa eh? Hata wewe mwenyewe bado Nondo ndo mwakilishi hasa wa vijana. Kwa hapa ambapo unazungumza yote haya, ni kitu gani ambacho mnapanga kukifanya kuweza kuondoa hilo ombwe pengine au hilo gap ambalo unalizungumza? Ni project gani ambayo mko nayo nyinyi kama ACT Wazalendo upande wa vijana?
Asante. Kwanza tunaangalia changamoto ambazo zinamzuia huyu kijana kuto kufika kwenye vyombo vya maamuzi. Nikizungumza vyombo vya maamuzi ni hivi ambavyo nimevitaja.
Nirudisha hapo uchaguzi wa mwaka 2019 kilichotokea, tulisimamisha vijana wengi sana kugombea, lakini vijana hawakuweza kupita, uchaguzi ulivurugwa kabisa. Karibuni madiwani 2020, madiwani 400 waliopitishwa walikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Karibuni asilimia 96 ya walioshinda kwenye serikali za mitaa 2019 walikuwa ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo changamoto tunaangalia mifumo kwanza, kupigania mabadiliko ya mifumo ya demokrasia na mifumo ya chaguzi. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba Rais Samia ameliona hilo. Ameonyesha dhamira ya kuweza kubadilisha mifumo yote chaguzi zetu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na katiba mpya, tunakuwa na tume huru ya uchaguzi, kufanya marekebisho katika sheria mbalimbali. Lakini mbali na hapo, unaweza ukawa na katiba nzuri, unaweza ukawa na sheria nzuri za nchi kuhakikisha kwamba unaenda kuna uchaguzi. Hata kama uchaguzi ukiwa uko huru, kama hauna vijana mahiri, kama hauna chama imara, hauwezi kushinda. Kwa hiyo kazi nyingine kubwa ambayo tunaifanya sasa hivi kama chama na vijana pia ni kwanza kutengeneza chama chetu imara sana, kuimarisha chama chetu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na base na wanachama imara. Lakini pili, kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa ambao tunawatarajia, tunawaandaa, na chama chetu kinaandaa vijana vizuri sana. Mfano, kama nitoa mfano, sisi baraza kivuli letu asilimia karibuni 60 ambao ni mawaziri vimvuli na manaibu ni vijana ambao tunawaandaa vizuri sana. Kwa hiyo tutakapofika mwaka 2025 tunapoelekea huko, tutahakikisha kwamba chama chetu kinakuwa imara katika ngazi tofauti tofauti, lakini pia tunakuwa na vijana imara ambao wameandaliwa kuwa viongozi. Na hiyo kazi tunaifanya. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya sasa hivi. Yes.
Okay. Sam.
Abdul Nondo, nikirudi kwenye historia tangu huko University of Dar es Salaam, kama kuna jambo lilikuwa la mikopo, Bwana Abdul Nondo ulikuwa unalimudu sana, kwa sababu unakuwa katikati ya kashikashi. Hata siasa zilizokujenga ni kashikashi. Mara Abdul Nondo katoweka, katekwa, Abdul Nondo kaenda mahakamani, kashinda kesi. Yule Abdul Nondo tulikuwa tunamfahamu. Mabadiliko ya siasa, juzi tumeona kashikashi na polisi, tukakumbuka kumbe Abdul Nondo yupo bwana. Kwa sababu sisi tunaamini Abdul Nondo sio mtu wa doze doze. Abdul Nondo ni mtu anayepaza sauti. Abdul Nondo ni mtu anayeongea kweli, haogopi, anapasua katikati. Siasa sasa hivi zimebadilika. Siasa mpaka kuna wengine ambao wamelamba asali, kwa sababu mtu anategemea waongee watu waongee. Sasa Abdul Nondo, mabadiliko haya huoni kama yanakupoteza kisiasa
Hapana, hapana, hanipotezi. Hanipotezi kwa sababu sina hizo siasa za kashikashi ngingiri ngangara. Siasa zangu siku zote ni za hoja. Yaani kukiwa na jambo nalisimamia kuhakikisha kwamba linakuwa, kama ni changamoto ya vijana naisimamia kuhakikisha kwamba inatatuliwa. Hivyo na nimekuwa ikiwa hivyo. Kashikashi zinazotokea zinatokea tu automatic.
katikati ya ujenzi wa hoja?
Katika huo ujenzi wa hoja, katika kusimamia hoja na kusimamia changamoto zitatuliwe za vijana, ndio kashikashi zinatokea. Kwa hiyo mabadiliko ambayo yapo sasa hivi ni mazuri, mimi naweza kusema ni mazuri kwa sababu inatupa sisi mwanya kuzungumza, kuwa na uhuru wa kuzungumza, kukosoa na kusema hiki kiwe hivi, hiki kiwe hivi, kwa sababu mwanzo hapo ulikuwa ukikosoa ndio kashikashi zinatokea. Sasa hivi ukikosoa, ukifanya hivi, kashikashi kama hamna, inatupa sisi fursa kuendelea kuiambia serikali na kuikosoa serikali na kuhakikisha kwamba serikali inafanya vile ambavyo inapaswa kufanya kwa ustawi na maslahi ya vijana na kutatua changamoto zao. Yes.
Juzi tulikuwa tunaulizana na PJ hapa, wakati mnaandaa maandamano mnataka kwenda Ikulu sijui wapi, kwani Mama Samia alikuwa yuko Ikulu au alikuwa mtakayemkuta ndo huyo huyo?
Ikulu.
Nini ilikuwa ujenzi wa hoja yenu ya kutaka kuleta maandamano kwa hoja zile za CAG mpaka polisi wakaja, hasa mlichotaka kurepresent kilikuwa ni nini hasa?
Asante. Changamoto ya ndani nchi yetu muda mrefu sana tumekuwa ni watu wa kila mwaka kusomewa taarifa ya mkaguzi mkuu na hesabu ya serikali CAG kwamba tumeibiwa fedha hizi, trilioni ngapi zimeibiwa, bilioni ngapi zimeibiwa. Lakini baada ya hapa kunakuwa na mjadala siku mbili siku tatu, watu wanasahau, kila kitu kinasahaulika. Sasa sisi kama vijana ambao kwa mujibu wa ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukisoma ibara ya 27 inasema kila Mtanzania ana haki ya kulinda rasilimali ya nchi. Na sisi tulikuwa na haki na tuna haki ya kuhakikisha kwamba rasilimali, kodi, fedha za nchi hii zinatumika kwa maslahi vile ilivyopangwa. Na sisi vijana ndio ambao tunaathirika kama nilivyozungumza. Yaani sisi vijana ndio ambao Tuko wengi, 70% ni vijana. Kwa hiyo vijana ndio tunaathirika sana. Na sio vijana tu kuathirika, hata Watanzania wengine wanaathirika. Kwa hiyo sisi tuliona hawa wabadhilifu ambao wapo ndani ya serikali mpaka sasa hawajachukuliwa hatua yoyote, watazoea, watatengeneza tamaduni ya kuiba na kuonekana kwamba Tanzania ni shamba la bibi. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba miaka yote tumekuwa tukishauri hao watu wachukuliwe hatua, hawachukuliwi hatua. Labda inawezekana hawajaona hisia zetu, hawajaona namna gani tunakasirishwa, hawajaona namna gani tunachukizwa na ubadhilifu wa fedha za umma. Kwa hiyo sisi kwanza tulikuwa tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua ambazo alikuwa ashachukua. Lakini pili tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais achukue hatua zingine zaidi. Kwa hiyo ile kuzungumza tulikuwa tushazungumza sana kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuoneshe hisia zetu kwa wanachama na wananchi, kufanya maandamano ya amani, kwenda Ikulu, kupeleka ujumbe wetu ambao ni risala hii hapa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunakuomba wabadhilifu waliofanya ubadhilifu ndani ya nchi hii wachukuliwe hatua ili iwe ni fundisho, kwa sababu nchi yetu bado ina changamoto nyingi sana. Maji, miundombinu, afya. Sasa unakuta mtu anachukua sijui bilioni 212 za Uviko zimetokomewa, sijui trilioni 1 zimeibiwa, sijui bilioni 97 za vijana, fedha za vijana halmashauri zimeibiwa, sijui bilioni 4.8 za mfuko za fedha ya polisi, mfuko wa kufa na kuzikana zimeibiwa. Sasa lazima tuoneshe kukasirishwa. Tukaamua kufanya maandamano, kuandaa maandamano ya amani, kwenda kuonesha hisia zetu mbele ya Mheshimiwa Rais, kupeleka ujumbe wetu. Na tulikuwa maandamano ya amani, tuliandika barua tarehe 14 Aprili jeshi la polisi kwamba tutakuwa na maandamano tarehe 18, maandamano ya amani kabisa. Kwa hiyo hoja yetu sisi kuu ilikuwa moja, waliofanya ubadhilifu waweze kuchukuliwa hatua. Lakini jambo lingine ilikuwa ni uwazi wa mikataba yetu, kwa sababu ukisoma taarifa za CAG, ubadhilifu mwingi ni kwa sababu ya uwazi, uwazi, uwazi. Mikataba yetu si wazi. Yaani serikali inaweza ikaingia mkataba na shirika lolote au na nchi yoyote na wananchi wasijue na bunge lisijue. Huu ndio unachochea na kuendelea kukumbatia ubadhilifu. Kwa hiyo tulitaka mikataba yetu iwe wazi. Lakini jambo lingine ambalo tulihitaji aliyokuwa waziri wa uchukuzi Profesa Mbarawa aweze kuchukuliwa hatua ama ajiuzuru nafasi yake, kwa sababu ubadhilifu mwingi umetokea ni katika kipindi chake. Ukiangalia reli ya SGR imetokea karibuni trilioni 1.7 imeliwa kule. Ukiangalia sijui barabara takriban sijui bilioni ngapi, trilioni 2.9 za ujenzi wa barabara hazijulikani ziko wapi na barabara hazijajengwa. Kwa hiyo sisi tuliomba Mheshimiwa Rais aweze kuchukuliwa hatua. Lakini hoja zetu zingine ambazo tuliweza kuainisha ni kwamba Mheshimiwa Rais aunde tume ya kijaji kuweza kuchunguza matumizi mabaya ya ofisi ya Bwana Biswalo Mganga ambaye mpaka sasa hivi bado yuko ofisini na tuhuma zote ambazo amepewa, na huu ni ushauri ambao hata CAG mwenyewe alitoa kwamba tume iundwe kuchunguza matumizi mabaya ya ofisi ya kuhusu plea bargain, na ni ushauri ambao sisi ACT tuliweza kutoa. Kwa hiyo haya ni mapendekezo ambayo tuliendelea kuyatoa kama kumuomba Mheshimiwa Rais aweze kuchukua hatua. Lakini jambo lingine tuliomba bunge liunde tume ad hoc committee kwenda kuchunguza kuhusu fedha zilizopotea kwenye mradi wa SGR, kuhusu mambo ya Standard Chartered, sijui kutaka kuleta mkandarasi wake kwa kutupa mkopo, wachunguze kitu gani kilichokuwepo kule mpaka kuingiza serikali gharama ya takribani trilioni moja, trilioni 1.7. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo sisi tulitaka Mheshimiwa Rais aweze kuyachukulia hatua, kwa sababu tumeona hayajachukuliwa hatua na muda unakwenda na ushahidi mwingine uko wazi kabisa. Kwa hiyo mchakato sijui wa bunge kuendelea au amekuwa ni miaka yote, sijui PIC itatoa mapendekezo yake, bunge itatoa mapendekezo yake kwa serikali, serikali haifanyi. Katika kulinda fedha za umma nchi yoyote, kuna mambo ya msingi kama matatu manne ya ambayo nchi inapaswa ifanye. Jambo la kwanza, uwajibikaji, accountability. Ambayo accountability hiyo ni kwamba viongozi wanawajibika kwetu, lakini hata sisi wananchi lazima tuhakikishe kwamba viongozi wanawajibika kwetu, lakini pale ambapo inatokea ubadhilifu, hawa viongozi wawajibishane nao wawajibishwe. Kukiwa hakuna accountability, kutakuwa na ubadhilifu mkubwa sana utaendelea. Lakini jambo lingine, uwazi. Uwazi ni jambo la msingi sana katika nchi yoyote. Katika kupambania ubadhilifu, uwazi ni jambo la msingi. Kwa lazima kuwe na uwazi, kuwa na taasisi imara, taasisi za kuisimamia serikali, kuwa na bunge imara, Kuwa na vyombo imara vya kuisimamia serikali. Mfano PCB, kuwa na taasisi imara ya kupambana na rushwa. Kwa hiyo hii ni vitu vya msingi sana katika kupambana na ubadhilifu na ufisadi ndani ya nchi. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo tulitaka kuna taasisi zingine ziko chini ya ofisi ya Rais ambazo zenyewe huwa hazikaguliwi, lakini zinatengewa fedha na Bunge. Mfano, wakala wa ndege ya serikali TGFA haikaguliwi. Na hata hiyo fedha ambazo Mheshimiwa Rais alizungumza pale Ikulu kwamba ilifanywa double invoice kutoka dola za Kimarekani milioni 30 na ngapi, milioni 36 mpaka kwenda dola za Kimarekani milioni 87 katika ununuzi wa ndege. Ile ni Mheshimiwa Rais alitamka mwenyewe. Ni kwa sababu labda alichukizwa na ubadhilifu uliotokea akatamka. Ile wakala wa ndege ya serikali haifanyiwi ukaguzi na CAG. Sijui PCB TAKUKURU iko chini ya ofisi ya Rais, haifanyiwi ukaguzi na CAG na inatengewa fedha na Bunge. Kwa hiyo moja ya pendekezo letu ambayo sisi tuliliomba kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba hizi taasisi ambazo hazikaguliwi zifanywe zikaguliwe au ziondolewe chini ya ofisi ya Rais, na zenyewe zipaswe kukaguliwa, kwa sababu zisipokaguliwa ubadhilifu wa namna hii ndio zinaendelea kukumbatia ubadhilifu, kwa sababu zinajua hazikaguliwi. Kwa hiyo angekuwa rais mwingine ambaye angeweza kuficha, hata tusingejua kama kuna double invoice ya ununuzi wa ndege. Kwa hiyo ni mambo ya msingi ambayo sisi tulishauri na tulitaka achukuliwe hatua. Kwa hiyo sisi tuliandaa maandamano ya tarehe 18 kuandamana na tulipeleka barua polisi. Bahati mbaya polisi wakaja kutuzuia kwamba hatupaswi kuandamana kwa sababu maandamano yetu sio halali, kwa sababu tarehe 17 walitupa barua wakituambia mnaandamana au maandamano yenu sio halali kwa sababu hoja ambazo mnataka zichukuliwe hatua, Mheshimiwa Rais ashaanza kuchukua hatua. Sisi tukasema hapana, na RPC alituita, RPC wa Kinondoni alituita, tukaongea naye karibu masaa mawili, tunazungumza, tuna argue. Yeye anasema hoja tayari zimeshaanza kuchukuliwa hatua, tunasema hapana, hakuna hatua zote za stahiki ambazo zimeshaanza kuchukuliwa isipokuwa hizi kidogo ambazo Mheshimiwa Rais amechukua, lakini sisi tunaona bado hatua stahiki hazijachukuliwa. Kwa hiyo RPC Mtatiro akasema hatua zimechukuliwa.
Hofu yao ilikuwa ni nini? Hofu ya polisi.
Hofu ya polisi nadhani ilikuwa ni neno kwenda Ikulu.
Lakini hapo hapo
Kwa hiyo mngesema mnaenda Magomeni sokoni pale ingekuwa safe.
Nadhani wangetuachia. Hofu yao ilikuwa ni kwenda Ikulu.
sawa. Lakini Nondo kwa
Nasema Ikulu mtu anaweza kwenda Ikulu leo kwa amani kabisa, la ukatengeneza president, wengine wakaandamana kesho.
Wakakaa kumbe kwa amani inawezekana.
Nondo kwa hapo alipochomekea Sam kwamba kwa hoja ilikuwa ni kwenda Ikulu.
Yes.
Lakini kwa jinsi unavyofuatilia masuala ya nchi, na najua wewe ni kijana ambaye unachimba chimba vitu vingi sana, una historia ya maandamano yote ambayo yamewahi kufika Ikulu na yakaleta tija?
Yapo yanafanyika, Marekani anafanya sana.
Nasema hapa nyumbani Tanzania, historia yako inakupeleka, inakuonyesha kitu gani kuhusiana na maandamano ambayo yalilenga kwenda Ikulu na yakapata majibu?
Hapa nyumbani wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliwahi kutaka kuandamana kwenda Ikulu, lakini walizuiliwa. Lakini hata sisi kuandamana kwenda Ikulu kwetu sisi ikiwa ni maandamano ya amani, na kule Ikulu ni ofisi ya umma, ni ofisi ya Mheshimiwa Rais ambaye tulimchagua sisi, kuna ubaya gani sisi wananchi wake tukaandamana kwenda ofisini kwake? Kwa sababu hatuendi kwa nia mbaya, ni maandamano ya amani, na polisi wajibu wao ni ulinzi. Kwa hiyo kutupa sisi ulinzi kwenda Ikulu si tabu, si dhambi, si kosa. Yaani si kosa la jinai kwamba hawa hawapaswi kwenda Ikulu. Yaani we just take Ikulu kwamba ni sehemu ambayo mwananchi hapaswi kabisa kugusa pale. Hapana. Pale ni ofisi ya kiongozi wangu ambaye nilimchagua, yuko pale. Kiongozi ambaye tulimchagua sisi, Mheshimiwa Rais, yuko pale, ambaye kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawajibika kwetu, ambao kwa mujibu wa ibara ya 8 kwa mujibu wa Katiba ya Tanzania sisi ndio tunamchagua, ambao kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Tanzania yeye ana wajibu wa kustawisha maisha yetu.
Ndio.
Kuna shida gani sisi tukaenda kumpelekea malalamiko yetu katika ofisi yake? Kuna shida gani?
Sasa hapo hapo Nondo, hapa tatizo ni dhana ya utamaduni. Si kama unaelewa vizuri.
Naelewa?
Ni dhana ya utamaduni uliojengeka kwamba kule bana huwezi kufika tu.
Sisi tulitaka tuivunje hiyo dhana ya utamaduni.
Asante sana. Au ni uoga, au pengine ni vipengele ambavyo vinakosekana katika katiba ambayo inatuongoza sisi wa Tanzania, kwamba ili uende Ikulu kwa njia ya maandamano ya amani unatakiwa ufuate 1 2 3, lakini pia upande mmoja lazima uchunguze sana, pengine kuna dhamira nyingine nje ya hoja ambayo inawapeleka Ikulu.
Nadhani hofu ni hiyo.
Mtazamo wako ni nini?
Kwanza historia na tamaduni, kwamba Ikulu, yani nani ushawahi kumuona anaandamana anaenda Ikulu na akafika hiyo. Lakini pili, labda ile dhana kwamba ukianza kutengeneza mazingira ya watu kuandamana kwenda Ikulu utatengeneza precedent, mwingine kesho ataandamana aende Ikulu, kumbe anaweza akawa hana nia nzuri, hofu za namna hiyo. Lakini ninachokizungumza mimi ni swala la usalama, yani amani na ulinzi. Sisi tunafanya maandamano ya amani kwenda kwa kiongozi wetu kupeleka malalamiko yetu, haiwezi kuyapokea. Na wala sisi hatukuwa, sio lazima kwa sana tungemkuta Mheshimiwa Rais, yeye alikuwa Dodoma, kwa hata tungemkuta kiongozi yoyote wa Ikulu, yoyote mwandamizi wa Ikulu, akapokea maandamano yetu, tukampa risala yetu, akaipokea, tukaondoka.
Kiongozi mmoja mwandamizi.
Na ndio maana unaomba kuandika barua kuitaarifu jeshi la polisi likupe ulinzi. Kwa hiyo jeshi la polisi lina fursa ya kuhakikisha kwamba mnapewa ulinzi, mnafika mpaka Ikulu, mnakabidhi mnachotaka, mnaondoka. Kama unaweza kuandamana kwenda ofisi ya waziri, kama unaweza kuandamana kwenda ofisi ya mkuu wa mkoa, kama unaweza, ambao wote ni wasaidizi wa rais, inashindikanaje kuandamana kwenda kwa Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo si jambo baya, ni tamaduni yetu tu kwamba tumeona kwamba ni jambo ambalo haiwezekani Ikulu, mwananchi huwezi kufika Ikulu. Kwa hiyo ni tamaduni ambayo tumejizoesha, lakini si jambo baya. Na sisi tuliotaka kuondoa huo utamaduni kwamba Ikulu ni sehemu ambayo kukiwa na changamoto ambayo tunataka kuifikisha kwa hisia, kwa njia ya maandamano, kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 20, tunaweza tukafanya hivyo. Hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 20 ilipotamka kwamba kila wananchi wana fursa ya kukusanyika na kufanya maandamano whatever, haikutamka ikasema isipokuwa Ikulu.
Lakini Nondo, kwa jinsi ambavyo umeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Haikusema isipokuwa Ikulu.
Mama Samia Suluhu Hassan akiongoza meza ya maridhiano kwamba sasa mpaka sasa milango iko wazi kwa vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya wazi nje na vitu kama hivyo, unaiona dhamira ya mama ya wazi kabisa kwamba pengine hata yeye mwenyewe alitamani kupokea ujumbe kutoka kwenu, labda kuna watu katikati ndio wanakwamisha. Nini mtazamo wako?
Sisi tuliamini hivyo. Kwanza sisi kabla ya maandamano yetu tuliamini hatutozuiliwa. Tuliamini hatutozuiwa kwa kuangalia dhamira ya Mheshimiwa Rais. Tulijua tu yani tutaruhusiwa, tutaenda, tutapeleka ujumbe wetu kwa Mheshimiwa Rais, hata kama asipokuwepo yeye, yeyote atakayetupokea kule tutapokea. Kilicho onekana katikati ni hofu tu ya polisi. Ni hofu tu, ni hofu tu.
Kwa hapo anachosema piga inamaanisha mfano wakati mnaendelea kubishana na polisi pale dakika 15 20, Mheshimiwa Rais angepata ujumbe akasema basi waacheni tu waende, ina maana mngeruhusiwa pale.
Wangeturuhusu na wangetupa ulinzi mpaka Ikulu. Kwa hiyo ni hofu kwa sababu
Ndio maana nikauliza Nondo, si ajabu Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kupokea, labda watu wa katikati hapa kidogo ndo kidogo wanasumbuliwa na hili.
exactly mimi naamini hivyo. Na ndio maana nimesema, ndio maana kabla ya yale maandamano yetu sisi tulikuwa tunaamini sisi tunaruhusiwa kwenda kwa sababu ya dhamira yake, namna ambavyo ameonyesha dhamira yake. Na kuna mambo ambayo Mheshimiwa Rais amewahi kuyafanya mwingine aamini kama rais mwingine angefanya. Yaani kutoka kwenda kwenye mkutano wa BAWACHA kule, sijui mtu mwingine hawezi kufikiria kufanya hivyo. Na hata hii ya maandamano sisi kutoka kwenda Ikulu, mwingine anasema Ikulu. Lakini kumbe dhamira yake angeweza kupokea hayo maandamano ya vijana wake na akawasikiliza. Akawa ni jambo lingine la kustaajabisha watu kwamba amewastaajabisha ulimwengu kwamba yeye amepokea hadi maandamano Ikulu.
Ulimwengu.
Lakini ni hiyo tu kwamba kuna watu walikuwa na hofu kwamba haiwezekani, haijawahi kutokea mtu kwenda Ikulu sijui na nini, wakablock. Si jambo baya kufanya maandamano ya amani ukiwa unalindwa kwenda kupeleka ujumbe wako na kuonesha hisia zako kama hakuna vurugu. Na hakuna vurugu, hakuna maandamano ya vurugu.
Haya, imeshindikana kwenda Ikulu sasa. Mpango kazi, njia mbadala ni ipi ya kupaza sauti kuhusiana na hii nani?
Kwanza tunashukuru pale pale katika purukushani kati ya jeshi la polisi na sisi pale katika ofisi yetu. Purukushani ilikuwa kubwa karibuni masaa mawili, yani kati ya vijana wetu na polisi, polisi hamuendi, sisi tunaenda, tokeni hapa, hamuendi, tunaenda. Ikafikia wakati busara ikatuvaa tu, tukaona tusome risala yetu pale pale mbele ya vyombo vya habari, lakini dhamira yetu ikiwa ni ile ile kwamba kama hatua zitaendelea kuto kuchukuliwa dhidi ya wabadhilifu ambao mpaka sasa bado wapo ofisini, waliotumia fedha za umma, kodi za wananchi, mikopo ambayo tunaikopa nje ya nchi kwa manufaa yao binafsi, kama hawatochukuliwa hatua, Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tutakutana na tutajadili, Tutakuja na maazimio mengine ya kitu gani tunafanya, na nadhani inaweza kuwa na maandamano mengine.
Mimi maswali yangu ni mawili tu ya mwisho. Swali la kwanza, huwa mnafanya rehearsal kuelekea kwenye maandamano? Lakini cha pili, umeridhika na kauli ambayo imetoka bungeni kwamba hakuna room sasa hivi ya kudiscuss au kujadili issue ya CAG, ripoti ya CAG mpaka mwezi Novemba, wakati tayari CAG alishamaliza kazi yake na kuna kipindi kirefu sana mpaka kwenda mwezi Novemba? Ni hayo mawili.
Asante. Kwanza, hakuna maandamano yanafanywa rehearsal.
Sawa.
Yaani demonstration huwaga inaga rehearsal. Ni jambo ambalo linatokea na ni jambo la kihisia. Kwa hiyo huwa haujiandai kwamba nitafanya hivi. It happens automatically. Ni kwa sababu ni hisia ambazo mtu anakuwa nazo, kwa hiyo inatokea yenyewe tu. Pili, kuhusu bunge. Ni taratibu na kanuni za bunge kwamba ripoti ya CAG kujadiliwa huko, lakini hii ilibadilishwa. Ilibadilishwa nadhani mwaka ilibadilishwa kuanzia mwaka 2015 kuja mwaka 2020 kuna mabadiliko alifanyia kanuni za bunge, ripoti ya CAG kusogezwa mbele. In which kwetu sisi mimi kwangu, kwa maoni yangu mimi sioni kama ni sahihi, kwa sababu unapotenga budget kuna kitu kinaitwa performance budget, kwamba unaandaliwa bajeti hii ikiwa tunajua bajeti iliyopita ulifanya nini. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kwamba watu wanajadili bajeti, bajeti inapangwa bungeni, ikiwa yaliyotokea kutokutekeleza hiyo bajeti, ubadhilifu, hajafanywa kazi. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi, kama nikisema ni shauri, ni vizuri sana ripoti ya CAG inavyopelekwa bungeni ijadiliwe on the spot. Mtu atasema oh, wale watu kuna muda kuja kuitwa kufanyeje, si jambo ambalo linapaswa lichukue muda kiasi hicho. Na mara zote PAC imekuwa ikiwaita wale watu kuwahoji, na sio watu wote waliozungumzwa katika ripoti ya CAG wa nafasi ya kuitwa. Wengine ushahidi uko wazi kwamba walifanya ubadhilifu ambao kinachotakiwa pale ni hatua kuchukuliwa. Wanaoitwa kwenye PAC, kwenye kamati ya PAC ni wale watu ambao ushahidi wao unahitaji kusikilizwa, wao kusikilizwa na hoja gani zingine ambazo walishindwa kujibu kwa CAG wakati CAG anafanya ukaguzi. Kwa hiyo sio wote ambao wanapaswa kusikilizwa na PAC. Kwa hiyo hoja yetu ilikuwa wale ambao hoja zao hazina mashiko kwenda PAC wachukuliwe hatua, waweze kuchukuliwa hatua. Lazima ile jambo unapotokea ubadhilifu tuwe haraka sana kuchukua hatua ili watu waogope. Lakini inapotokea ubadhilifu, CAG anatoa ripoti yake, alafu tunakaa mwaka mmoja, miezi 6, miezi 7, watu ambao wamefanya ubadhilifu wanaendelea kuwepo madarakani, wanaendelea kuwepo na ofisini, hakuna hatua zozote. Tunaendeleza kukumbatia ufisadi na rushwa na ubadhilifu. Kwa hiyo pendekezo langu ni kwamba watu wote ambao hawana nafasi kwenda PAC, na kwa sababu PAC haiiti watu wote, inaita watu ambao wanahitaji kutokea PAC kutetea hoja zao, watu ambao ushahidi wao ni wa wazi, kwa sababu CAG anapokwenda kukagua, anakukagua, anaenda, anarudi tena, anakuandikia barua inaitwa Audit Management Letter. Anakuambia hoja hizi nimekagua haziniridhishi, hoja A, hoja B, hoja C. Na yule anayekaguliwa anaandika barua inaitwa Management Representation Letter, akijibu hoja za CAG au Management Response. Kwa sio wote wanaojibu. Kuna wengine CAG akipeleka hoja zake hawajibu kwa sababu hawana majibu. Hao ni watu ambao wanapaswa kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo hoja au cases ambazo za kwenda PAC zisiwe zote ambazo zimeonekana kwenye ripoti ya CAG, ziwe ni chache tu, lakini zile ambazo zina ushahidi wa kutosha zichukuliwe hatua. Kama mfano Biswalo Mganga bado mpaka sasa hivi yupo, ni hatua kuunda tu tume kwenda kuchunguza ubadhilifu na matumizi mabaya ya ofisi, sio mpaka kusubiria hatua ya PAC. Yes.
Yangu pia yatakuwa mawili ya mwisho. La kwanza, kwenye mbio ni raha unapokuwa unaangalia na mbio za nane kukimbiza pia nyuma yako au mbele yako. Wa mbele anakuwa na kumotivate au wa nyuma pia anaweza kuwa na kumotivate. Ukiangalia wing za vijana wenzako huku kuna Kawaida, Pambalu na wengine, na ukijiangalia hapa unadhani una muscles za kwenda nao sawa?
Na muscles kubwa sana. Na muscles kubwa sana kwa kweli. Na ukiangalia jumuiya ya vijana ambayo inafanya kazi ya kutetea vijana ni jumuiya ya vijana ya Ngome ya Vijana chama cha ACT Wazalendo. Ukiniambia wewe umefanya kazi gani wewe ya kutetea vijana? Sisi ndio ambao tulipigana na kupambana ile tozo ya 6% value retention fee ambayo mwanafunzi alikuwa anapigwa akishakopa mkopo ile vyuo vikuu.
Vyuo vikuu.
Sisi ndio tulipambana mpaka ile tozo imeondoka.
Sisi ndio tulipambana mpaka ile tozo ya penalty 10% imeondoka. Sisi tukizungumza jumuiya ambayo inaleta challenge kwa serikali kuhusu mikopo ya vijana vyuo vikuu ni sisi. Ukizungumza vijana, jumuiya ambayo inaleta challenge kuhusu utetezi wa vijana katika viwanda huko, katika sehemu mbalimbali ni sisi. Sisi ndio ambao tuna alternatives. Yani sisi ndio jumuiya ambayo tunaweza tukaona changamoto ya vijana, tukaiangalia, tukaifanyia uchambuzi, tukaengage serikali, tukaiambia serikali. Mengine hata tutangazaji. Yaani mengine inaweza ikatokea issue, tukaengage waziri wa vijana, labda naibu waziri Katambi, akalitatua, likaishia kimya kimya. Lakini changamoto ya vijana ikawa imetatuliwa bila hata kuja kwenye media. Kwa hiyo sisi Ngome ya Vijana chama cha Historia ndio jumuiya ambayo inafanya kazi, naweza kusema kwa ukubwa sana. Ingawa si bezi juhudi za jumuiya zingine na wenyewe wanafanya kazi, lakini tunazungumzia kwetu sisi tunafanya kazi kikamilifu kabisa kabisa.
Mwisho, tumekwama mpaka hapa kwa CAG, kila mtu anasema la kwake katiba mpya, mwingine anasema na uongozi madhubuti. Unadhani nini solution ya miaka 10, 25, 30 ijayo kwa ajili ya Tanzania mpya? Nini naweza kukwambia? Nadhani tukigusa labda leo tuliongelea hapo kwa kusema kuandaa viongozi wajao kama ulivyosema, jumuiya kuandaa viongozi na nini. Lakini unadhani sisi hata waliokuwa sasa hivi waliandaliwaga nao, tunafeli wapi kama taifa?
Kwanza tuangalie mifumo yetu ya nchi, mifumo ya kitaasisi, namna gani ya kuweza kuandaa vijana kuanzia ndani ya vyama vyetu, kuanzia nje ya vyama vyetu, namna gani hawa vijana wanaandaliwa, huyu kijana anaandaliwaje kuingia kwenye uongozi. Kumekuwa na kasumba, mtu anachukuliwa tu anapewa uongozi, anapewa uongozi, huyu kijana ameandaliwa namna gani? Kwa ni vizuri kwanza tuwe na sisi hatuna baraza la taifa la vijana ambayo inaweza ikawa ni chombo kizuri sana cha kuandaa vijana bila kujali itikadi ya vyama. Lakini tukija kwenye itikadi ya vyama, vyama mbalimbali vina fursa na vyao vya kuandaa vijana kikamilifu ili vijana hao wawe viongozi imara na viongozi mashuhuri. Lakini jambo lingine la msingi sana ambalo la kusisitiza ni kuhakikisha kwamba tunaangalia mifumo ya nchi yetu, tunaangalia utaasisi, tuhakikishe kwamba tunakuwa na taasisi imara kuanzia bunge, sheria mbalimbali, ili hata chaguzi tunapokuwa na chaguzi, tunakuwa na chaguzi huru na haki ambazo zitafanya vijana, kwa sababu kuna vijana wengi sana lakini hawajapata tu fursa. Sasa tukiwa na mifumo mizuri inaweza ikatufanya kuwa na vijana wazuri sana. Vijana wengi hatuwaoni katika fursa za uongozi ni kwa sababu hatuna mifumo mizuri ya kuwapata hao vijana. Mfano, nimezungumza kuhusu chaguzi mwaka 2020. Leo hii chaguzi mwaka 2020 ungekuwa na uchaguzi huru na haki, leo hii tungekuwa tunaona vijana wengi sana wenye uwezo katika ngazi tofauti tofauti za maamuzi na tungekuwa tunawatolea mfano. Ni kwa sababu tu ya mifumo yetu mibovu ya kutokuwa na chaguzi huru na haki inanyima fursa vijana wenye uwezo kufika mbele na kuonekana namna gani wana uwezo wa kuongoza. Lakini jambo lingine la msingi sana ambalo hatupaswi kulisahau ni kuangalia katiba yetu. Jambo kubwa sana kuangalia katiba, kubadilisha katiba ili tuwe na katiba imara ambayo italeta uwajibishwaji kwa serikali, kuhakikisha kwamba tunakuwa na serikali imara, serikali inayowajibika kwa niaba ya watu wake. Haya ni mambo ya msingi ambayo kwa kweli ni vizuri taasisi mbalimbali, vyama vya siasa viangalie namna gani ya kuweza kutengeneza watu wake. Lakini jambo lingine nasisitiza ni hilo ambalo nimezungumza kwamba ni vizuri kila chama kuwe na sheria madhubuti, mfano sheria ya vyama vya siasa iweke kabisa kwamba kila ngazi, mfano ngazi ya serikali za mitaa, ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge, kwamba kuwe na asilimia kadhaa ambao vijana wameteuliwa kugombea nafasi. So vijana hawa hawana fedha. Ukiwaacha vijana hawa ambao hawana ajira, hawana fedha muda fulani wa kuweza kupambana na watu wenye uwezo ndani ya vyama, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo lazima vijana kuwatengenezea mazingira mazuri kwamba vijana anaweza kaa anakubalika eneo fulani, labda anakubalika sehemu fulani. Usipomwekea mazingira mazuri kijana kumpa huyu fursa, hawezi akatoboa popote. Atakuja tu kuchukuliwa nafasi yake na mtu ndani ya chama mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo lazima tuweke sheria na vyama hivi na utaratibu wa kuwapa fursa vijana. Mfano mimi naangalia Mungu akijalia inshallah 2025 nataka nigombee jimbo la Kigoma mjini, Mungu akijalia. Kwa hiyo ni vizuri na vyama vingine vitoe fursa kwa vijana wao kama ambavyo chama chetu tunatoa fursa kwa vijana. Yes.
Atakuruhusu Zito?
Nani? Ile sio jimbo la Zitto. Kigoma mjini mtu yoyote anaruhusiwa kugombea.
Tunasema ni jimbo la mtu fulani pale mpaka pale ambapo kura za maoni zitafanyika. Na nilishindana naye mwaka 2020, akanishinda, nikasema ngoja nijipange, bado ni kijana, 2025. Kwa kama atarudi tena kugombea, tutashindana naye, kuna kura za maoni, akinishinda fine, tutaendelea kusubiri 2030 huko mbele, whatever, yes. Lakini sio jimbo la Zitto, ni jimbo ambalo yeyote anaruhusiwa kwenda kugombea, isipokuwa mpaka kuna kura za maoni, mchakato wa chama ukipitisha, anaruhusiwa kwenda kugombea.
Jimbo la Kigoma.
Yes.
Lakini Nondo, kabla mwaka 2025 na si ngome ya vijana ACT mna uchaguzi mwaka huu, natarajia kurudi kama mwenyekiti?
Tuna uchaguzi mwaka huu, huenda nikaachia vijana wengine waendelee.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Huenda nikaachia vijana wengine kuendelea kwa sababu kuna chama chetu kina vijana wengi sana na wenye uwezo zaidi. Kwa hiyo mimi nimeshatumikia katika hii miaka kadhaa, huenda maana muda bado, kwa hiyo huenda nikaona niachia vijana wengine waendelee, mimi niingie nigombee ujumbe wa kamati kuu. Muda bado, huko mbele.
Sawa sawa. Bwana Sam, Abdul Nondo unajua na vitu vingi sana.
Asante,
Yuko Nondo.
Niko Nondo. Tunavyoachana sasa, ningependa tu Mtanzania kufahamu vizuri. Maana yake umemsikia Abdul Nondo kwenye vichwa vya habari. Abdul Nondo kesi mahakamani. Abdul Nondo maandamano. Abdul Nondo ni mtu aina gani katika hali ya kawaida?
nashukuru. Mimi ni kijana wa kawaida sana, naishi maisha ya kawaida sana. Nimezaliwa Kigoma Ujiji. Nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimemaliza degree yangu Political Science and Public Administration, na sasa hivi naendelea nachukua masters pale. Abdul ni kijana ambaye sipendi kuona uovu ukifanyika mbele ya macho yangu. Huwa napenda kuona haki. Huwa sipendi kumuona mtu anaonewa. Huwa napenda kuona amani inafanyika mbele ya macho yangu. Kwa hiyo nikiona mtu ananyimwa haki yake, huwa nasononeka sana. Na huwaga sina amani ndani ya nafsi yangu. Na huwaga ninapata amani sana nikipata changamoto ya mtu alafu nikashiriki kwa namna moja au nyingine, nikawa sehemu ya utatuzi wa ile changamoto yake. Kwangu mimi huwa ni kitu nakiona kama ni hobby. Yaani mimi hobby yangu, mtu anaweza kuwa na hobby ya kucheza mpira, anaweza kuwa na hobby ya kuangalia movies, anaweza kuwa na hobby ya kufanya jogging. Lakini hobby yangu mimi nikiwa sehemu ya utatuzi wa changamoto ya mtu. Kwangu mimi huwa napata amani sana ndani ya nafsi yangu.
Hivi ile girlfriend alikuwa anawasiliana naye iko wapi?
Aulizwe mambo sasa.
Nani?
Mambo sasa sijaisema, alikuwa anawasiliana na girlfriend wake akatoweka.
Aulizwe mambo sasa.
Ile kutekwa.
Aulizwe mambo sasa hilo swali. Na anaweza kuwa na majibu yake mazuri sana.
Bwana Abdul Nondo, tunakushukuru sana.
Nashukuru sana kiongozi.
Tunashukuru sana, karibu tena siku nyingine kama kutakuwa kuna cha kuzungumza kwa maslahi mapana taifa letu, karibu sana.
Asante. Shukran, shukran.
Na mtazamaji wa Clouds 360, tulikuwa tunazungumza na ndugu yetu Abdul Nondo ambaye ndio mwenyekiti wa ngome ya vijana wa ACT Wazalendo.
Mungu awabariki sana.
Tumezungumza vitu vingi sana, na kama ulikuwa umtambui basi leo umeweza kumjua vizuri, lakini tumejaribu kuangalia nafasi ya kijana katika maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla wake, na ameweza kuzungumzia vizuri masuala ya ushirikishwaji, lakini dhana nzima ya vijana na namna ya kulifikiria taifa letu katika miaka mingine ambayo inakuja, namna gani vijana wanaweza kuwa ni viongozi wazuri kwa kipindi hiki, lakini kwa kipindi ambacho taifa linaenda mbele. Hii ni Clouds 360, asante kwa kufuatilia, na tuna mapumziko mafupi tu, tukirejea ni benchi la ufundi na James Tupatupa.